Taarifa za mjini bwana zina sema upande wa pili kule unaonekana kama njoo, yani kama wanamuita hivi kwa jinsi ambavyo taarifa zina ripotiwa. Unafahamu Carlos Fernandes Carlinhos ambaye klabu ya Yanga imetangaza kwamba ni kweli wamefikia makubaliano ya kuweza kuachana na nyota huyo. Sasa anatajwa kwenda upande wa pili au kuweza kupewa kandarasi na upande wa pili, azungumzia kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa huko mambo yakoje? Sasa hivi nasema kwamba muda ni mchache na mambo ni mengi, lakini yanatoshea, yote yanakaa humo humo. Sasa wekundu wa Msimbazi pia wamezungumzia kuhusiana na ishu ya Carlinhos na yeye kuvunja mkataba na hao mabingwa wa kihistoria kwa maana ya Yanga, na zile taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba huenda upande wa pili wameingia naye makubaliano au wamempa mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo. Mambo yako vipi vipi? Karibu sana uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zikufikia popote pale ambapo utakuwepo, na ni ruksa kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kile ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani. Taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ilikuwa ni kuthibitisha kuhusiana na kuachana na mchezaji Carlos Fernandes Carlinhos, ambayo wamethibitisha kwamba ni kweli ni wazi wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuweza kusitisha mkataba. Labda nikukumbushe tu Yanga kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuarifu umma kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Carlos Fernandes Carlinhos kuanzia sasa. Hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo alilowasilisha kwa viongozi, kwa uongozi na baada ya majadiliano kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote, uongozi wa Yanga umeliafiki ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana Carlinhos kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila laheri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo ilitolewa au taarifa ambayo Yanga aliitoa kuhusiana na mchezaji wao. Sasa baadaye zikawa zina zungumzwa taarifa kuhusiana na nyota huyo kuweza kuelekea upande wa pili mara baada ya kutangaza rasmi kwamba amevunja mkataba. Raia huyo kutokea nchini Angola pia ambaye alifanya vizuri ndani ya ligi na alikuwa akisumbuliwa na majeraha, jambo ambalo lilimfanya awe nje ya uwanja kwa muda kidogo, na pia alikuwa na mchango pasi tatu za mabao na pia alifunga idadi hiyo ya mabao ya kumfanya ahusike kwenye jumla mabao 6 ambao ndani ya klabu hiyo kati ya mabao 43 yaliyofungwa na timu hiyo iliyo katika nafasi ya pili. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara amesema kuwa Carlinhos hawezi kucheza ndani ya Simba kwa sasa, kwani hana uwezo wa kugombania namba katika kikosi hicho. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye chanzo cha taarifa hii, Salehe Jembe amenukuliwa Haji na kusema hivi na nukuu, Carlinhos kucheza kwenye kikosi cha mabingwa haiwezekani, hilo haliwezi kutokea. Mwisho wa kumnukuu Haji Manara kwa mujibu wa chanzo cha taarifa hiyo ambayo wameweza kuweza kuchapisha juu ya Carlos Fernandes Carlinhos kutakiwa au kutajwa kwamba upande wa pili. Hii imezoeleka kwamba mchezaji labda akishindwana na upande mmoja basi huenda anakuwa anaelekea upande wa pili.
Sasa kwa Simba kama wamelikanusha mapema hivi, sasa sijui labda ni kwa sababu ya mapema wa taarifa yenyewe ama tukio lilivyoweza kuweza kutokea, pengine huenda baadaye mambo yakabadilika huku na huku, huku na huku, unashangaa mtu yuko ndani, hata kama tu asipocheza basi tu ile mradi wao wamemsajili yuko pale Msimbazi. Hiyo inaweza kutokea, ila kwa sasa Simba wamekanusha kwamba hawana mpango na mchezaji huyo hawezi kuwa na nafasi katika kikosi chao kwa sababu ambazo zimeweza kuweza kuainishwa kwamba kupambana kidogo, mapambano yanatakiwa yawe makubwa sana kuweza kupambania namba. Lakini wakati huo Francis Kahata, taarifa zinaeleza kwamba mkataba wake unamalizika na huenda asiongezewe mkataba, huenda asiendelee kusalia ndani ya kikosi hicho cha Msimbazi. Sasa kama upande wa pili, kwa maana huku na huku, huku na huku, tuone kabukia Yanga, inawezekana pia kama Yanga watavutiwa na huduma yake. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ila alikosa tu nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba, na hii ni kutokana na ushindani ambao umekuwepo kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Yanga pia wanaweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuangalia, je, wana uhitaji wa mtu kama Francis Kahata, na je, anakidhi vigezo vya kuweza kuitumikia klabu yao au iko vipi vipi? Hayo ni masuala sasa ya kamati ya ufundi pamoja na kamati ya usajili. Wao watapima na kuweza kuona kwamba kipi ambacho kinafaa. Haya bwana, ndio hivyo. Carlinhos ameishia zake na Yanga wamemtakia kila lenye heri huko ambako atakwenda au huko aendako, na mtakia mafanikio tele kwenye maisha yake mengine ambayo ataenda kuyaanza huko ambako anakwenda kwa sasa. Na Yanga kupitia kwenye ukurasa wao pia mtandao wa kijamii baadaye waliandika taarifa ya kumpongeza pia na kumwambia kwamba klabu ya Yanga tunatakia kila laheri. Carlinhos wakamwandika hapo na kumtakia mafanikio mema daima. Hivi ndivyo mambo yalivyo bwana. Na Yanga, kama kuna kulongo na taarifa nyingine yote mpya, basi nitakuja nikufahamisha hapa. Kwa kusubscribe utakuwa ukifika na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Acha nitoe big up kwa mtu anafahamika kama Haruna Koni. Haruna Koni, big up kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Pia Gavet Hansi, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Hayawi hayawi mwisho yametimia. Carlos Fernandez Carlinhos sasa hivi hayupo tena katika kikosi cha Yanga. Mtazamo wako ni upi?